Kaka, nimefurahi umeamka salama. Nilikuwa nimepata uchungu sana kukuona umelala hapa katika kitanda. Kaka yangu, ninakuomba tujitenge na hawa watu. Unaona sasa yule kijana alitaka kukuua, namna alivyokukandamiza kaka yangu, nikajua dhahiri anataka kukuondoa katika hii dunia. Nimekuwa nikikwambia kaka yangu kwamba sio kila mtu anakupenda. Najua moyo wako wa kusaidia watu, lakini sio watu wote inabidi uwasaidie. Kaka yangu, nikwambie kitu gani uweze kunielewa? Unajua kuna wakati mwingine nakaa kwa mawazo sana, hata nikifikiria namna ambavyo utakavyodhurika kaka yangu, lakini najitahidi kusema kwamba labda yawezekana kaka yangu huyu, yawezekana hanielewi kitu ninachozungumza, na wakati wote huwa anaenda kinyume na mimi kwa sababu ananiona kama ni mtu mbaya, lakini mimi ni mtu mzuri tu kaka yangu.
Ni kijana gani huyo unayemzungumzia alitaka kuniua? Kwa sababu mimi nakumbuka mara ya mwisho wakati nazungumza nilikuwa na Tobias, na Tobias alikuwa ananieleza kitu ambacho kiliingia katika akili yangu. Mara ghafla nikaanza kujisikia presha kama inapanda, lakini sikumbuki kama nilikuwa na kijana ambaye alitaka kuniua. Sikiliza nikwambie, Kaile, nataka nizungumze na Tobias pamoja na huyu Mwajuma. Nataka nizungumze nao wote kwa pamoja, halafu nitakuja kuzungumza na nyinyi nyote katika familia. Ni muhimu sana. Unajua, nilipoanguka na hapa nilipoamka, nimeona kama muda wa kufa unaweza ukawa mdogo sana, na nisipate kujua kile ninachotaka.
Kaka yangu, sijui kwa nini unafichwa na ukweli. Huyu Tobias sio mtu mzuri, sio mtu ambaye anayekutakia mema kaka yangu. Na hivi tunavyozungumza yuko polisi. Kiukweli nilimpeleka polisi.
Polisi alifanya nini? Nataka nimwone Tobias hapa sasa hivi akiwa na Mwajuma sasa hivi. Sitaki cha kimepanda, sitaki cha kimeshuka. Sikumwambia mtu ampeleke Tobias polisi, na huyo alienda kumshtaki Tobias akafuta hiyo kesi ambayo amefungwa. Alafu utakuja hapa kuzungumza na mimi. Kwa nini unafanya vitu ambavyo sikukuagiza? Ina maana mimi ningekufa sasa hivi, Tobias maisha yake angeishia gerezani. Hivi unajua Tobias ni nani? Ama umekaa tu hapo kuweza kumwongezea kijana wa watu uchungu? Hivi dada yangu, kwa nini unakuwa na roho mbaya kiasi hicho? Unasema alitaka kuniua, ndo Tobias unamzungumzia? Tobias anaweza kuniua mimi? Kwanza ni msaada kuliko hata nyinyi mlioko.
Ngoja nikwambie, nisikilize nikwambie, mimi ndo niliye kuona ulikuwa katika hali gani, lakini sijui kwa nini Nantes huwa unapenda kunichukulia vibaya. Hata dada yako nikijaribu kufanya jambo zuri gani, bado hunifikiri kama ni dada yako na kulinda. Sikiliza nikwambie Nantes, huyo Tobias nitakwenda kumtoa, lakini siku akikanyaga pale nyumbani, tambua umepoteza dada yako na hutokaa unione katika maisha yako. Na nikwambie tu Nantes, nimechoka kusimama kama dada yako, kwa sababu kila wakati wewe ndo huwa na matatizo makubwa, lakini mimi hata siku moja nilishakushirikisha matatizo ambayo niko nayo kama uliokuwa nayo wewe, hata siku moja sijawahi. Kwa hiyo kuwa makini na kile ambacho unachokifanya, kwa sababu utapoteza ndugu yako wa damu. Nakwambia tena.
Eti kama ungejua hicho unachokizungumza, ungejaribu kufunga mdomo wako, kwa sababu ukifunga mdomo, dada yangu, unapendeza zaidi kuliko ukiufungua. Hakuna kitu cha msingi kinachotokaga katika midomo yako. Fanya kama nilivyokuagiza, hayo mengine niachie mimi, na kwenye kikao usikose, kwa sababu nakuhitaji sana.
Tobias mume wangu, ni nini tena kimetokea? Mbona tena wamekuweka hapa wakikushtumu kwamba ulitaka kumuua Bwana Nantes?
Unawezaje kufanya hayo? Nimejaribu kuongea na huyu polisi, lakini anaonekana sio mwelewa. Ni mtu ambaye hata haelewi katika akili zake. Tobias mume wangu, najua hizi changamoto unazopitia zitamalizika. Moyo wangu unaniambia hivyo. Niko na dada yako, yuko hapo nje, amekupigania sana. Nimemwacha hata akijaribu kuongea na yule askari, hata yani afanye chochote tu ili mradi akuachie. Tobias, kiukweli mimi sijui ni kwa nini haya matatizo yanatupata. Unajua kuna wakati mwingine dunia inaweza ikakuchukia mpaka ukatamani uingie chini ya ardhi.
Mke wangu, dunia sio mbaya, bali wabaya ni hawa walimwengu ambao wanajaribu kufanya watu wema waonekane wabaya. Nilikuwa nazungumza na bosi kuhusiana na swala la Mwajuma kuwa ndugu yangu. Sijui bosi alijisikia vibaya, akawa kama vile anashindwa kupumua. Nikawa najaribu kumpush ili aweze kupata pumzi tena, lakini nashangaa hapo hapo dada yake alipokuja akasema kwamba nataka kumuua bosi. Mke wangu, hii dunia inaniangukia. Dunia imekuwa kwangu tambara bovu. Dunia inanyanyasa, na kwa wakati mwingine napoteza nguvu kabisa, japo ni mwanaume. Namna gani ya kuweza kupambana na hii dunia? Kwa nini kila mtu ananiona kama mbaya? Ni kivuli gani cha ubaya ambacho nimevishwa mimi ambacho sikijui?
Tobias mume wangu, sidhani hata kama kuna kivuli cha ubaya. Nadhani tu ni watu wenyewe wamekosa utu. Ngoja nikwambie Tobias wangu, katika magumu kama haya usiache kumkumbuka Mwenyezi Mungu, na pia amini kwamba unapopitia magumu sana, bado kidogo utapitia mazuri pia. Kwa hiyo mume wangu, usijali, hata ili pia utavuka. Mke wako nitapambana, nitapambana isivyo kawaida niweze kukutoa. Mume wangu, wameniambia nikatafute mashahidi watatu, sasa hivi tuko wawili. Mwajuma amesema tutaenda kumchukua mama yake ili mradi mtu asimuone, na tutakuwa watatu, tutakuja kukutoa. Mimi nina vile vipesa ambavyo nilivihifadhi, vitatosha kabisa kuja kukutoa, na nitakutoa leo, wala hata sio kesho.
Sawa mke wangu, itabidi ufanye hivyo kabla haijafika saa 10, wasije wakaleta kipingamizi nikalala tena hapa. Kiukweli kuna kunguni na kuna mbu wanang'ata kweli kweli, wala hamna mtu anajali kuhusiana na wafungwa. Mnatupiwa chakula chini kama vile takataka. Lakini hakuna shida mke wangu, nenda kazungumze na huyo mama yake Mwajuma, ni mtu mzuri, ana roho nzuri. Na tafadhali naomba usimwambie Mwajuma kama mimi ni kaka yake kabla mimi sijatoka na kuja kuzungumza naye. Inabidi aujue ukweli kutoka katika kinywa changu. Mke wangu, wewe ni mtu wa thamani sana katika maisha yangu. Nisingekuwa na wewe, sijui kama Tobias ningeweza kupambana. Kila wakati unanipa nguvu. Nakupenda mke wangu, mama wa watoto wangu.
Nakupenda pia mpenzi, baba watoto wangu, nakupenda sana.
Hayo maongezi sasa yameshakwisha. Mtanisimamisha hapa kila wakati nikikaa na waangalia nyie. Nina mambo mengine ya kuweza kufanya. Nimeshakupatia dakika za kutosha. Mhalifu hawezi kukaa kama vile amekaa katika makochi ya bibi na babu yake hapo. Mmekaa mmeongea, ni kazi ya kutongoza. Kwani nyinyi si mmeshakaa miaka mingi katika ndoa yenu? Yaani mnataka Sebastian hapa nipoteze muda. Yaani nimekaa tu na ukodolea macho na ukodolea macho. Nakupenda, nakupenda. Nakupenda, njoo basi uingie na wewe huko gerezani. Hebu toka hapo kwenye kiti. Haya, twende. Twende ukaingie ndani kijana, kabla sijakupangia makazi magumu magumu. Nakuja kufanya hapa gereza ni la baba yako. Yaani umekaa hapo kabisa, yaani mnaanza kuambiana habari za mapenzi. Naleta mapenzi hapa. Silete upumbavu bana. Hebu twende huko.
Ina maana dada alijuaje kwamba yule msichana anatoka na shemeji? Kuna mtu atakuwa anamchoma. Haiwezekani. Kama ameshajua hilo,
Bado kidogo atajua na la kwangu. Atakavyopata presha, atakavyochanganyikiwa, akijua, inabidi nifanye mambo yangu haraka haraka. Dada, sitokupa nafasi. Umeninyanyasa sana na kunifanya nijisikie vibaya pindi ninapokuwa karibu yako. Sasa ni wakati wangu wa kuchukua kila kilichokuwa changu. Shemeji, nitakuachia, sina kazi naye. Nitachukua pesa zangu na kuanza kupigania maisha yangu.
Naona umejiandaa vizuri sana. Nakufulia, nakupa chakula. Mume wangu nakaa na wewe kwa mapenzi yote. Unaenda kunisaliti na kale kasichana ka ofisini kwenu? Kweli kale kanaweza kufanana na mimi? Mume wangu umenikosea sana. Yaani kuna wakati hadi najiuliza, mimi kweli wa kufanana na kale kasichana ambako uko nako ofisini? Sikiliza nikwambie, ni kwa sababu tu sasa hivi tuna matatizo, lakini kitu ambacho ningekifanya Wilfred, usingesahau. Sipendi usaliti katika maisha yangu. Unawezaje kunisaliti ofisini kwako? Unakaa pale unafanya kazi, unajidai kwamba nafanya kazi mpaka usiku wa manane, kumbe unakaa mtu kaka ofisini, mnatongozana na kutomasana tomasana tu, si ndio? Halafu unanitizama vile kama ndubwi anayejaribu kutizama tundu la kutokea.
Unajua yawezekana wewe ni mwenda wazimu. Nimeshakwambia mimi na yule msichana hatuna chochote. Kwanza mimi ni bosi wake, alafu nitatokana wapi na yule msichana? Hivi mke wangu huyo ambaye amekwambia hayo maneno uliyafikiria mara mbili? Ngoja ukute anataka kututawanisha, ukute ameagizwa. Eh? Haya, utaenda gerezani mwenyewe, kwa sababu mimi najua namna gani ya kuweza kujitetea. Dumu la petroli ulilibeba wewe, mke wangu. Haya maneno ya kusikiliza kwa watu badala ya kumsikiliza mume wako kipenzi ni tatizo. Kuwa makini sana na mtu ambaye unamsikiliza, kwa sababu anaweza akakuharibia kila kitu. Nimekuwa mvumilivu sana kwako na nimevumilia hata wakati ambapo unipatia haki yangu yoyote. Leo unakuja kuniambia mimi nini? Ujinga! Niache kwenda kazini nikae hapa nioshe vyombo, ama unataka nifanye kitu gani?
Yule sio mtoto, atoke aje aniambie. Unajua alitoka wapi mpaka akaja akanieleza hayo maneno? Sikiliza nikwambie Wilfred, usiendelee kunikasirisha, lakini nimeweka mtu ofisini kwenu, yaani nikiwakuta tu kwenye mazingira ya kutatanisha, nakwambia tena, vurumai nitakalolifanya ni ile ofisi itageuka, itakuwa juu chini, kwa sababu wala hata sitojali. Na nisikilize nikwambie, mimi ni mwanamke ninayejiamini na sio mwanamke mjinga hata mara moja. Na pia unatakiwa uelewe kwamba mimi najiheshimu na nimekupa heshima mume wangu, jaribu kuniheshimu na mimi. Hivi vinyago unavyokutana navyo utakutana navyo kila mahali, lakini inachotakiwa ni wewe kuweza kukiepuka. Sasa uwe na kazi njema na kutizama.
Chaguo ni lako. Kama utakuta chochote haya, usipokuta chochote basi itabidi unilipe kwa haya matusi unayonitukana. Yaani mwanamke bwana, umebebeshwa tu, umelishwa sumu na wewe unatembea nazo, na hizo sumu zitakumaliza. Ah, mwe na wakati mwema bwana. Wacha mimi nikafanye kazi za watu. Na bwana Nantes kama unavyojua yuko mautiuti.
Ha, mautiuti, mbona ni vyema kabisa, siri yetu itakuwa salama. Ama tukammalizie. Sikiliza nikwambie Wilfred, hebu nenda ofisini uchunguze vizuri, yuko mahututi. Ah, ni jambo jema sana kulisikia kwa leo. Hata mudi yangu nzima imebadilika. Afe kabisa, kwa sababu huyu ndo tatizo letu.
Rafiki yangu, yaani sijui ni nani alienda kumweleza mwanamke wa Wilfred kwamba mimi natembea na Wilfred, ambaye nilitembea naye zamani sana nikiwa nataka cheo. Sasa hivi sikihitaji cheo. Sijui ni nani amebeba hayo maneno na kwenda kuyasema. Yaani nachangaa, ama ni wewe rafiki yangu umeenda kunisaliti? Kwa sababu amejuaje ni nani? Yaani huyo mtu atakuwa ananijua vizuri. Na hii siri nilikwambia wewe, nakumbuka.
Sidhani kama kuna mtu mwingine yote ambaye aliwahi kutuona kwamba mimi na Wilfred tulikuwa tuna date. Na sio kwamba nilidate kwa kupenda. Nilikuwa nataka nipate kazi, niweze kuja hapa, niweze kufanya kazi katika kampuni kubwa kama hii, kwa sababu mimi nilikuwa sina mtu wa kunipigania. Hivyo ilibidi nitumie akili zangu za kikike niweze kufika hapa nilipo. Sijui ni nani huyu mshenzi mkubwa huyu. Unajua Nana, nimeshakuwa na matatizo mengi katika familia yangu mwenyewe, nina matatizo kibao. Usiniongezee ya kwako, kwa sababu sitoweza kuyabeba yote kwa pamoja. Nana, sikukwambia kwamba utoke na Wilfred eti kwa sababu ulitaka kazi. Kazi ungeweza kutumia akili yako tu ukafanya hiyo kazi, kwa sababu hiyo kazi ilikuwa haihitaji sehemu zako za siri, bali ilikuwa inahitaji kichwa chako. Ulisikia baba yangu anahitaji hayo mambo? Wewe na Wilfred mliamua kuyafanya yale mlioyafanya, lakini sio uje tuingize watu wengine tusiohusika katika matatizo yenu. Tafadhali hebu jaribu kuwa na akili kidogo. Unafikiri huo upuuzi mliokuwa mnafanya ni watu wangapi wanajua? Si nilishakuja kukuuliza we kwamba nasikia maneno moja mbili tatu. Ni watu wengi tu walikuwa wanajua bwana. Usitake kunipandisha uchizi sasa hivi. Tafadhali, niache kazi iliyonileta hapa. Hayo mambo mengine mbona ya ziada sana?